Hongera sana babu.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, tuko salama. Nashukuru mpaka mke wangu, wewe mke wangu, mjukuu ni mke, na nashukuru sana.
Kweli kabisa. Hongera na wewe, niliona ulikuwa unafanya jitihada kweli kabisa. Nikiwa nakuja hapa asubuhi naona unapita kwenye mapori ukiwa na panga.
Nimeafika mengi sana, nimepita kila njia. Jana tena nilikuwa nafuka mpaka mashimo mengine huko, naambia sijui nilichimba muda gani huku, sijui kwa wakati wa tukio nimeenda kubeba, yaani na jitihada nyingi sana mpaka mwanangu akanikataka, naambia usimtabirie mwanangu mauti. Nachimba mashimo kuangalia, nimekuta wewe alishachimba, alichimba siku fulani, alielekea ilikoje, ina maana gani? Sasa mimi roho yangu inaniuma mimi kama babu na ni mtu mzima pia. Tukio limetokea wakati kuna mashimo yapo na yako maporini. Wewe inabidi tu kila nikilala naona hapana, naenda kuchimba yale mashimo nikatotoa maudongo yale niangalie chini. Je, walimficha mwanangu huku, mjukuu wangu huku au imekuwaje? Mwanangu akanikataa kabisa, akaniambia acha usinikabirishie roho ya umauti. Akanichukia kabisa, akanikimbia. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Mungu ametenda, sala zetu zimekamilika.
Amina baba, shukrani.
Amina.
Shukuru sana, nashukuru mno. Sina la kuongea, sina la kueleza kumweleza Mungu zaidi ya kumwambia Mungu ninakushukuru. Ndio hilo tu.
Bibi Mersiana, ulipopata taarifa kwamba Mersiana amepatikana, kwako ilikuwaje?
Kwa kweli tulivyopata hiyo taarifa sikuweza kuamini. Ndio maana ulivyokuja ukakuta nimelala hapa. Kwa siwezi kuamini, natamani tu mpaka nimuone kwa macho. Na nimeshamuona kwa macho. Namwambia tu Mungu ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu. Ndio hilo tu.
Asante sana mama.
Ndio. Nilichokuwa naomba kwa wale wote waliokuwa wanatukimbilia, waliokuwa wanatuombea, tunawashukuru, hatuna cha kuwapa. Tunaomba waendelee kutuombea, waendelee kuombea hao watoto hata kwenye maeneo haya waweze kuishi kwa amani, kwa sababu walikuwa wameshapoteza amani. La mno, la mno, la mno ni kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu. Nafikiri alivyopata ujumbe huu ulimfanya naye aendelee kufuatilia, kuuliza. Ndio maana walikuwa wanaongozana viongozi wengi wa chama na serikali hapa nyumbani. Na vile vile nafikiri hata yeye atakuwa amekuwa ameenda ku pressurize kidogo jeshi lile la polisi, jeshi la polisi. Naomba niwashukuru mno mno mno. Namshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi alivyotukimbilia mkoa huu wa Pwani, alivyohangaika na sisi, akawa analala hapa barazani kwetu. Nashukuru mapolisi wote waliokuwa wanafanya kazi kwa juhudi na maarifa, kuhangaika mpaka kuhakikisha kwamba hili jambo linafikia hapa lilipofikia. Na washukuru majirani wote wagaragaza sehemu zote wametukimbilia. Namshukuru mwenyekiti, jina sijalishika vizuri, mwenyekiti wa mtaa wetu Saidi. Alikuwa mstari wa mbele kukazana, kuhangaika kuhakikisha kabisa kwamba tunalala kwa amani kwa kipindi chote hiki tulichopata matatizo. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlinde, aendelee kumuongoza, amjalie afya iliyo njema, hasa hasa maaskari wale wa kituo chetu cha Maili Moja na mkuu wao, majeshi yote waliokuwa yanatukimbilia, waandishi wa habari, hatuwezi kutaja mmoja mmoja. Madaktari vile vile waliokwenda kumfanyia mjukuu wetu uchunguzi, ninawashukuru waliotukimbilia kutusaidia mpaka huku nyumbani, tunawashukuru, hatuna cha kuwapa. Siwezi kutaja mmoja mmoja, ndugu majirani wa sehemu zote na Tanzania nzima kwa ujumla, waombezi wote waliokuwa wanatuombea na kutuonyesha fanyeni hivi, fanyeni hivi, na hata waliosaidia mpaka yule mama kupatikana kwenye ile shimo la mbele kule, nafikiri ni kwa ajili ya maombezi. Tunashukuru sana sana sana, Hatuna cha kuwapa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.